Lazaro Simon Mbise mwenye umri wa miaka 68 kwa sasa yupo hapa nyumbani kwake eneo la Kiboriloni Msalanga mkoani Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania. Anaishi peke yake akijishughulisha na ufugaji wa sungura na kuku pamoja na biashara ndogo ndogo za mikono kama vile uchumaji wa mahindi mabichi ambayo ni biashara maarufu kwa sasa. Ana watoto watatu wanaoishi maeneo mbalimbali ya Tanzania pamoja na wajukuu sita. Kulingana na maelezo yake, hajakutana na watoto wala wajukuu zake kwa takribani miaka 3 sasa, na hali hiyo inamtia simanzi.
Kweli nawamisi sana, lakini kitu nakosa upendo na wajukuu, nakosa upendo na watoto wangu kwa sababu wako mbali. Nakosa pia nauli ya kusema kwenda kuwafuata, maanake wengine wako mbali. Kwa kweli mimi naona ni maisha tu yamekuwa magumu.
Katika miaka ya hivi karibuni, utamaduni wa wazazi kuwapeleka watoto wao likizo kwa bibi na babu zao umekuwa ukiporomoka kutokana na sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na harakati za maisha pamoja na ukuaji wa utandawazi. Baadhi ya wazazi vijana wanaona hilo bado ni jambo muhimu, lakini sio kipaumbele kulingana na maisha ya sasa.
Mimi ni mzazi kijana, mtoto wangu anaitwa Jayden, ana umri wa mwaka na nusu. Hapana, mimi naishi na bibi yake kabisa hapa. Ndo maana sina haja ya kusafiri kumpeleka kwa bibi wengine, na anakaa hapa na mamangu kabisa.
Je, vijana wengine wanalitazamaje swala hili?
Mimi nilikuwa napelekwa, unaenda tu unakaa na bibi na babu, mna enjoy, mnacheka, mnacheza, anakupigia hadithi.
Naona ni vizuri wazazi kukaa na watoto wao kwa sababu maadili sasa hivi yameharibika. Mtoto unaweza ukampeleka kwa bibi na babu, akuta mazingira mengine ambayo sio mazuri, kuta tabia ambayo sio nzuri, akaweza kuharibika. Kuachiliwa tu bila kuonywa.
Kwamba mtu anaona kwamba mtoto wake basi akienda shule akirudi basi awe aingie tuition. Na hata kama labda wamefunga shule basi wengi wanapenda watoto wao na masomo ya ziada. Hamna kipaumbele kwa sababu ukija kuangalia utandawazi upo kwa njia ya simu. Wanaweza kuongea kwa njia ya simu, kuonana kwa simu, kwa njia ya WhatsApp, basi inaishia hapo.
Naam, mtazamaji, na hayo ndiyo maoni ya baadhi ya wakazi wa mji huu wa Moshi mkoani Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania kuhusiana na utamaduni wa miaka ya nyuma wa kuwapeleka watoto kwenda kuwasalimia bibi na babu katika maeneo mbalimbali kama ambavyo ilikuwa inashuhudiwa zamani. Na mjadala huu wa Kurunzi Live unaendelea katika studio za DW Bonn nchini Ujerumani na kurudisha huko. Mimi ni Veronica Natalis, asante kwa kutazama.